أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم tuflihun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza kabisa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana jioni nyingine. Tunashukuru pia kama ustadhi alivyosema, leo ni siku ya saba ama leo ni mwezi saba ya kuendelea na taratibu za darasa, na leo nimebahatikiwa kupatikana mimi na wani wengi walitaka, lakini siku ni chache. Kwa hivyo ni shukrani za dhati za kumregeshea Mwenyezi Mungu. Bila kupoteza wakati, tutaenda katika mada yetu ya leo, na mada yetu ya leo yahusu al-amalu fil Islam. Sisi Kiswahili tutafsiri Uislamu na kazi. Kwa hiyo Kiarabu na Kiswahili huwa saa ingine haziendani kidogo. Saa ingine kushoto henda kulia, kulia henda kushoto katika kutafsiri. Kwa nini tuseme Uislamu na kazi? Hilo ni swali la kwanza afaa tujiulize. Mara nyingi sisi tunapoketi katika baraza zetu kule nje, maskani, baraza, mahali pa kupata upepo, tunapozungumza mambo huwa hatupendi kutumia mifano ya Mtume ama ya Qur'ani ama ya masahaba. Mara nyingi utasikia watu kwambia hili jambo lingefanywa na wazungu lingependeza zaidi, hili jambo lingekuwa husimamiwa na mtu fulani lingependeza zaidi, wakati Uislamu wenyewe ushakamilika katika kueleza kila kitu. Mwenyezi Mungu atuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa Uislamu ulikamilika kitambo, lakini kwa sababu ya upungufu wa kufahamu na wengi katika sisi hatushughuliki kusoma dini yetu, ndio ikawa ni shida kubwa tunapozungumza, hatuwezi kueleza watu kwamba Qur'ani yasema nini ama hadithi yasema nini au maneno ya watu wema yasema nini kuhusu mambo kama yale. Kwa hivyo tunataka kusahihisha jambo kama hili ya kwamba Uislamu umeeleza kila kitu. Kwa hivyo leo tutaeleza kazi katika Uislamu, na sitaki kuruka mbali kwa sababu swali la kwanza litakalokuja katika meza ni kwamba tumesoma na kazi hakuna. Hilo swali la kwanza litakalokuulizwa, tumesoma na kazi hakuna. Katika Uislamu kuna vitu viwili, kuna ilmu, kuna na uyuzi. Kuna vitu viwili, kuna ilmu, kuna na uyuzi. Na ilmu ziko mbili, iko ilmu ya lazima ambayo ni ya Uislamu, Muislamu yote afaa aijue. Kisha iko elimu ya dunia ambayo utaitafuta pia, si makosa katika Uislamu kujua, kwa sababu kama ingekuwa hatungetia mkazo kusoma elimu ya dunia hatungepata madaktari wa Kiislamu. Kama hatungetia mkazo kusoma elimu ya dunia hatungepata mabomu ya kupiga wasiokuwa Waislamu. Kama hatungetia mkazo wa kusoma elimu ya dunia hatungepata vijana zetu ambao wamesoma wangekuwa walimu ama wangekuwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kumaanisha tukisoma hata elimu ya dini, cha msingi ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kisha baada ya elimu kuna na uyuzi. Uyuzi yaweza kupatikana kwa njia ya kipaji, Mwenyezi Mungu akakubariki nacho. Uyuzi pia hupatikana kwa kufanya bidii ya kutafuta. Mimi nitatoa mfano, na mara nyingi hupenda kutoa mifano iliyoko hai.
Mifano iliyoko hai ni mifano ambayo nikiitoa sote tutaelewana haraka. Sisi sote tulioko hapa, mathalan sisi watoto ama mabarobaro, sote tulioko hapa msikitini, aidha mzazi wako awe amekufa ama uko hai, hakuna mtu hata mmoja halali ndani ya nyumba hapa. Sisi tulioko hapa msikitini, aidha mzazi wako awe amekufa ama uko hai, lakini hakuna mtu hata mmoja hulala nje. Na ukimfuata historia ya babako, hakuwa daktari, hakuwa mwalimu wa sekandi, hakuwa pilot, hakuwa yoyote. Pengine kazi kubwa aliyoifanya alikuwa ni hamali, au pengine kazi kubwa aliyoifanya alikuwa ni seremala, au kazi kubwa alifanya alikuwa ni fundi wa kujenga. Lakini kwa ule uyuzi alioupata ndo amehakikisha kwamba mimi kabla niondoke duniani watoto wangu wasisumbuke, wastirike. Akafanya bidii, akajenga nyumba. Yeye amekufa, lakini wewe uko mahali jua likitoka halikupati, mvua ikinyesha haikupati. Sasa suala ni amekuata wewe, wewe umesoma, umemaliza form 4, umemaliza university, na Mungu amekujalia umefanya na kazi ya serikali mpaka umeretire. Ukiretire pa kulala ama pa kuweka kitu huna, na umefanya kazi miaka 30 ama miaka 40. Shida iko wapi? Kwa hivyo suala ambalo tutajiuliza lingine, je, katika mji wetu kazi ziko ama hakuna? Suala, na nimesema hatuendi mbali, sizungumzi mambo ya Mokowe wala sizungumzi mambo ya Mpeketoni wala sizungumzi Witu, sizungumzi Mombasa, ninazungumza hapa tulioko ndani kisiwani chetu. Je, katika kisiwa cha Amu kazi ziko ama hakuna? Ikiwa jawabu lako kazi hakuna, kwa nini mtu ametoka Tharaka Nithi mpaka amefika hapa Amu, amefanya kazi mpaka amejenga nyumba, wewe umezaliwa hapa, pa kulala huna? Kisha jiulize swala, ni kilomita ngapi Tharaka Nithi mpaka Amu? Tharaka Nithi ama Meru, nitakuelewa haraka. Ama mtu ametoka Kirinyaga ama mtu ametoka Nairobi, ni mbali sana, si mahali karibu. Sasa huyu mtu ametoka kilomita kadhaa, masafa kadhaa, mpaka amefika hapa, mpaka akayuana na watu, amekuya hapa hamuisi mtu. Baada ya miezi 3 amewayua watu wote, amefanya kazi mpaka ameendelea. Wewe uko hapa hapa hauna kazi yoyote, kazi yako kubwa ni kulala, kuinuka saa 5 basi, na kulalamika kila kona, hakuna kazi, hakuna kazi. Kwa hivyo suala ni kwamba je, kazi ziko ama hakuna kwetu? Swali la kwanza. Ikiwa hakuna, nimewapa jibu. Ikiwa ziko, ni nani mwenye matatizo? Na ndio sitaki kueleza kazi katika Uislamu, nataka kueleza tuna matatizo gani sisi, na sisi tuelewana haraka kwa sababu ya mitandao. Si uzuri kutaja kabila za watu wala kuta watu. Sisi tuna shida gani katika kufanya kazi? Kwa sababu kazi ziko. Tuna matatizo gani katika kufanya kazi? Kazi ziko. Sisi wenye kufanya kazi tuna shida gani katika kufanya kazi? Aidha tumesoma ama hatukusoma. Wazazi wetu hawakusoma, lakini wamefanya bidii, wakafanya kazi mpaka wakatujengea nyumba, wakifa wakatuatia. Wewe umesoma ama hukusoma, shida iko wapi? Hutaki kufanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhimiza kazi, angalia uzito wa kazi katika Uislamu. Swala ya Juma ni swala mzito sana, lakini akatwambia swala ikimalizika, fa idha qudiyat swala, swala ikimalizika ya Juma, toka, usikae msikitini, toka. Ukisha kutoka nenda katefute, maanake fantashiru fil ardh. Sisi kinyume chetu wanataka kulala kitandani kungoja kuitwa kufanya kazi. Mwenyezi Mungu akamwambia toka ukazengee, wewe ulele. Kwa hivyo tukimaliza kuswali Juma, fantashiru, tusambae katika hii ardhi, wabtaghu min fadlillah, na tutafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Jambo lolote katika Uislamu ukilifanya ni amali, na maadamu ile jambo ni amali, Mwenyezi Mungu ameliwekea thawabu. Kwa Kwa hivyo katika Uislamu lolote ukila ni ibada, ukifanya kazi ni ibada. Wewe angalia kusoma tu ni ibada. Thawabu ndogo ya mwenye kusoma, Mtume atuambia mwenye kutoka kwake kwenda kutafuta elimu kusoma apata msamaha wa idadi ya samaki walioko baharini. Samaki ni wangapi baharini? Ni swala ambalo hata huwezi kulijibu. Mwenye kusoma ana thawabu hizo. Je, mwenye kufanya kazi? Na katika hadithi tofauti tofauti Mtume sallallahu salam ametupa uzito na ubora wa kutuhimiza namna ya kufanya kazi. Kwa hivyo amali ama mtu kujituma kutafuta kitu kwa jasho lake ni ibada katika Uislamu na ni kitu kinachotakikana. Kwa hivyo sisi katika kisiwa chetu ama sisi katika jamii yetu ni challenges gani ama ni matatizo gani ambayo tunapambana nayo ambayo kwamba yatufanya sisi tusifanye kazi, wakati kuna watu ambao kwamba si jinsia yetu ama si makabila yetu wako hapa kwetu wafanya kazi na wafaidi, na sisi wenyeji hatuwezi kufaidi. Tatizo la kwanza ambalo latumiza sisi ama yatumiza sisi Waswahili katika kufanya kazi, tatizo la kwanza ni dharau. Dharau ndo tatizo la kwanza ambalo kwamba latumiza. Dharau namna gani? Dharau katika kufanya kazi kwanza, na pili dharau katika kutaua kazi. Ukenda ukichukua statistic wa County Government of Lamu, uiti mambie nataka statistics ya hoka. Tawajua hoka? Hoka ni wale watu ambao uzanya mayai barabarani, wameshika zile ndoo uzanya mayai, uzanya juice, uzanya fruti, ndio inaitwa hoka. Hoka ndani ya hapa kwetu kisiwani wako hoka 25. Katika hoka 25 hakuna Mswahili hata mmoja ndani. Wewe ukisoma ile maina nafikiri mshaelewa maina ya kina nani. Kwa sababu gani? Sisi twasema kazi ya kusanya mayai si kazi ya Mswahili. Kazi ya kusanya mayai si kazi ya Mswahili. Ama kazi ya mimi kwenda kuzunguka kusanya watu fruti si katika hadhi yangu. Sasa wewe la kwanza hukusoma, umepekwa skuli hukumaliza, ama umepekwa hoko kumaliza skuli ni kama ni kutoa gego ndani ya kitaa cha meno, yaani shida tu kuwe na mzazi wako. Haya, umefeli, tujalie namna hiyo. Baada ya kufeli, ukitaka kusaidiwa uinuliwe, hutaki. Mzazi wako kwambia nikufungulie nini, nikupe biashara gani nikuendeleze mwanangu, hutaki. Ile jawabu kubwa atapa mzazi wako, hii ni kazi si katika hadhi yangu, yaani hainifai, hainitoshi hii ni kazi. Wataka ipi na skuli una E? Wataka kazi gani na skuli una D plus ama una D minus, tukufanyie nini? Utapata hana jibu la kufanya. Sasa hiyo huwa ni dharau katika kufanya kazi, na natija yake ni kulala. Baada ya kulala ni kumalizikia kutafuta pesa kwa njia ya kufanya machafu. Aweza akawa mwizi, asipokuwa mwizi aweza akawa ataka pesa kwa njia ya nguvu, kuwavamia watu kwa mashoka na mapanga kama tunavyoona. Aweza pengine mwisho akauza kiwiliwili chake apate pesa, kwa sababu yeye ataka mambo makubwa, pesa hana, kilichobakia ni mzivu, kufanya kazi hataki. Kwa hivyo atabaki tu basi, hata niuze mwili wangu mimi nipate pesa. Sasa dharau katika Uislamu haitakikani. Fanya kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu atakujalia kuifanya, na ile yoyote ambayo atakuifanya Mwenyezi Mungu atakupa baraka. Nataka kuwapa mfano wa mmoja katika mahoka. Kuna hoka mmoja alikuwa hapa kwetu, na alikuwa ni mzee sana, akizunguka wakipiga mayowe mayai ya nazi, si kama mwamuiwa amumuoni tena siku za shenda zake. Hawa watu wakia kwetu huya kwa mission na vision, sisi ndo wazuka. Huyu mzee alikaa hapa kwetu takriban miaka 5, na akiuza mayai tulikuwa tukimtezea sisi, hana kazi ya kufanya, kibabu imetoka kwao Kilifi, imekuya hapa kusumbua watu. Sasa nitakupa historia yake hiyo.
Ule mzee baada ya miaka 5 alifanya pati, na mimi ni mmoja katika nilobahatikiwa kwenda katika pati yake. Tukaenda akatufanyia pati, haikuwa kubwa sana lakini ilikuwa size. Mimi ndo nikamwambia mzee, hii pati ni ya nini? Akanambia, mwanangu, mimi nimekuja hapa kwa lengo na lengo langu lishatimia. Sasa naenda zangu kwetu. Nikamwambia, nieleza lengo lako lilikuwa ni lipi? Akanambia, hapa kwenu kuna pesa nyingi sana, lakini jambo la kusikitisha, watoto wenu hawataki kuzitafuta zile pesa, na wakizitafuta pia hawajui namna ya kuzitumia. Mimi nikamwambia mimi nina hamu nitakujua historia yako. Haya yangu ni acha mwenyewe majanga ya kwetu, usiingilie sana, nipe hiyo historia yako. Akanambia, mimi nilipokuja hapa nilikuwa namsomesha mtoto wangu university, na kazi yangu ya mayai za Nyayo, kazi ikiwa mbaya sana shilingi 1500 kwa siku. Kazi ikiwa kizani nzuri, kazi ikiwa mbaya sana sikosi 1500. Kumaanisha kazi ikiwa nzuri hakosi 3000 ama 4000. Sasa wewe fanya hesabu ya rahisi. Kadiria huyu mzee alikuwa akipata shilingi 1000 peke yake. Hata usiruke ile 500 hata itoe, usiiongeze. Kwa mwezi ni shilingi ngapi? 30,000, si ndivyo? Kwa hesabu ya haraka. Akanambia nimemsomesha mtoto wangu, alikuwa atakusomea udaktari na amepata msaada, lakini msaada alikuwa hautoshi. Unajua udaktari ni kozi nyingine yataka pesa nyingi sana, si mtezo. Lakini nilikuwa nikijikaza kila mwisho wa mwezi nikituma shilingi 30,000. 30,000 ama 40,000 ama 50,000, tegemea na kazi inavyo, lakini 60 ya 30,000. Kwa hivyo nimemsomesha, nimemaliza kwa pesa ya watu wa Amu, nimemsomesha mtoto kwao ni Kilifi. Nimemaliza, na nilipomaliza kumsomesha, kwa bahati mzuri ameandikwa kazi saa ile ile baada ya kumaliza masomo. Ni daktari ako Kilifi Hospital. Hata ukia atakupa namba yake unitembelee. Amenambia, baba, usifanye tena kazi, ndio keti na mimi sasa. Nitakujengea nyumba uketi na wewe upumzike. Sasa huyu ni mzee, suala kwetu sasa. Huyu ni mzee tulikuwa tukimtezea, tukimkejeli barabarani. Wayele tukimtezea. Wayele amemsomesha mwanae, amekuwa daktari. Sasa yeye ameinuka usingizini, sisi tumeendelea kulala. Mwanae daktari, sisi tunavyoongea sasa. Sasa ndo kasema hapa suala ni kweli kwetu hakuna kazi ama wenye kufanya kazi ndio wana matatizo? Tatizo la kwanza ndio hili, dharau katika kufanya kazi. Hatufai kuwa na dharau. Na nyie angaliani, tembeani barabarani, muhesabu wale mahoka wote wanaofanya kazi. Kuna watu huzungusha mayai, kuna watu huzungusha fruti, kuna watu huzungusha mifuko, kuna watu she mabafu ya sambusa asubuhi. Wewe utakaye kazi, kwanza kusoma hukusoma, una jeuri. Pili, kazi hutaua, hutaki kufanya. Kisha ulele, kuinuka saa 5, kisha saa 5 mama ameniwekea chai barobaro ya miaka 40, mpaka sasa mzee mamake, mama ameniwekea chai barobaro ya miaka 40. Na wewe mama, nishakupikia mwanangu kwa yule meza. Yaani wazidi kumpa ile makuzo kwamba si lazima hata kutafuta. Sasa matatizo mengi huja kwetu baada ya mzazi kufariki. Ule mama akifa ama baba akifa, ule kijana baada ya miezi 3 ashakuwa chizi. Si chizi kwamba amechanganyikiwa, ni chizi kwamba asubuhi amezoea chai kwa yule meza, ataenda kuranga, avae jinzi na t-shirt nzuri, ate mafuta mazuri, akirudi mtana wali yule mndi na chai na sambusa iko yula, haisi kutafuta. Mama akifa baada ya miezi 3 ashakuwa chizi. Machizi wengi wameaa barabarani, si uchizi kwamba ati ni bangi amevuta, avuta bangi afanya chochote. Ni uchizi kwamba amezoea kupewa, cha kupewa kimekosekana. Na sisi wazazi wetu mapenzi yetu hupita mpaka saa zingine. Si mapenzi haya tunawapatia watoto.
Mama zetu tutakwambia tena, si mapenzi. Mapenzi ya kunilisha barobaro miaka 30 si mapenzi hayo. Mapenzi ya kunilisha dude na afya yake miaka 37 ndani ya nyumba, hayo si mapenzi. Hono ni msiba umeshamfanyia na wewe huyafa. Na wewe utakapokufa, wewe umekufa, yuko ndiani kufuata, hako mbali kufuata yeye. Kwa hivyo dharau katika kazi haitakikani. Na mama zetu ama wazazi wetu wa kike na wa kiume, tujaribu kuwasukuma watoto wetu kwenda kufanya kazi. Yaweza kweli kawa amesoma elimu, lakini bado wewe ni mvuvi mzuri sana. Nenda kavue kitambo kazi ya ualimu hii, hakuna makosa. Wewe umesoma, ushamaliza, unao diploma, lakini wewe ni fundi mzuri wa kujenga. Nenda kajenge kitambo uandikwe. Ndivyo watu wengine wanavyoishi. Ndivyo watu wengine wanavyoishi katika nchi ya Kenya. Lakini si ati kwamba umesoma ndio uende ulale la kitanda kwamba wangoja kuzengea ati county ikaandike. Hata county kazi zikitoka, kazi ni 20, watakao ni watu 4,000, atapata nani kazi hizo? Msiba wa kwanza ni msiba wa pili, katika hizo 20, 8 si zetu. Maana yake moja ya governor, moja ya senator, moja ya county speaker, moja ya MP, zimebaki 14. 14 zilizobakia kwa watu 4,000 atapata nani? Kumaanisha Uislamu ulipotaka kutuhimiza tufanye kazi ya mkono ndiyo muhimu zaidi. Si makosa nimeenda kusoma, si makosa, tusomeni, kwa sababu bado Uislamu wataka madaktari, Uislamu wataka mainjinia, Uislamu wataka, lakini pia kazi jitume kabla ile ambayo kwamba waitaka wewe ije. Na ukiona uitaka wewe haiyaya, usilale, jitume. Na kwa ule ambao kwamba hakubahatikiwa kusoma, usiendelee kulala kwamba umwambie kiongozi hata kama nikufagia choni niandika. Hata hiyo choni sasa wakiwa una D minus ufagii choni. Maana kwa sababu serikali uzaingia ndia ya kupunguza watu. Ndia moja ya kutoa watu katika kazi ni kuitisha karatasi. Sasa vijana wetu pengine 21 wamesimama katika mstari. Katika 21 tujalie 10 wana D minus, 10 wana D plain. Kazi ataka D plus, na atapata kazi hapo? Ndio pale tukirudi katika baraza tutapiga mayowe. Serikali hatudhulumu. Hakuna alikudhulumu. Wewe ndio umejidhulumu mwenyewe. Kwa sababu kama ulikuwa una hamu ungesoma ukafanya bidii. Kwa hivyo na madamu hukusoma kufanya bidii, sasa fanya ile kwamba Mungu amekujalia kufanya. Lakini si kulala. Na si wazazi pia kubembeleza watoto wa miaka 30 20 ndani ya nyumba kwa kuwalisha na wako tu hapo. Tena henda pia ikapita mpaka ule kijana mpaka pia mwanamke kazi hana, lakini mama uradhi afanye ziazi saa 10 amlishe mwanae na mke wa mwanae. Na Mungu ajalie na ule mke azae, sasa timu imetima kwa kamili. Sasa mama ulisha baba, ulisha kijana, ulisha na mjukuu. Huwa ni matatizo makubwa. Kwa hivyo tuateni dharau katika kazi. Challenge ya pili ambapo kwamba utusumbua katika kufanya kazi ni kutaua kazi. Kutaua kazi. Tunao tatizo la kutaua kazi. Kwa sababu gani? Wewe umelenga juu na kule juu huwezi kufika. Na hapa chini ukiambiwa ndoo ufanye hutaki. Kwa mfano utapata mtu amesoma hakuanguka sana. Pengine unao D plus, unao C minus ama unao D plain. Umwambie zimetoka kazi, yeye jibu la kwanza atakupa hizo ni kazi za kitwana, mimi siwezi kufanya. Sasa za kitwana huwezi kufanya, za kiungwana skuli kupita utafanya kazi gani? Kuna lugha hutumika si mzuri. Ati mimi nikiwa mwanajeshi ni kama nimekuwa mtumwa. Mimi nikiwa polisi ni kama nimekuwa mtumwa. Sisi tumelala sana. Nafasi zetu hutukuliwa nyingi sana. We angalia tu katika mstari kazi zikitangazwa, Amu division tukisimama watu 14, ukiangalia Witu Mpeketoni watu sukumana karibu 800. Na pengine hapa ni headquarter, tumepewa nafasi nyingi kushinda hawa. Sasa wale wachache wale kwenye laini watatolewa kwa kufeli mtihani, nafasi za kukuliwa zarushwa kwa watu wengine. Kisha jioni ulia magharibi. Wamefanya nini wale? Wamekuya, wamemtukua takae, wamekwenda zao.
Sasa ametukua atakaye, wewe hukwenda hata uwandani, ametukua atakaye kwa sababu gani? Ama wewe huya qualify kufika pale kwa sababu ulifanya matezo hukuweza kufika. Na ule afikaye tuamkisha moyo. Kuna mtu mwambia mtu kazi kama ni hiyo, afadhali ukalale ndani ya nyumba. Kulala na kufanya kazi bora ni lipi? Kwa hivyo kutaua kazi ni mfano nimetoa hiyo, lakini mara nyingi tutaua kazi kwamba hii nitafanya kwa sababu mimi heshima yangu ndio yataka hivi, hii nisitofanya kwa sababu mimi siingiani na hapa. Si masala ya kuingiana kutoingiana, ni masala kwamba wewe wafiti namna gani. Ikiwa masomo yako hakuruhusu utaingia mahala fulani, ikiwa masomo yako hayakuruhusu mahala fulani huwezi ukaingia. Na usilazimishe kuingia mahala hapa kuruhusu, utakuwa ni tabu. Kwa hivyo tusipende kutaua kazi. Sisi wazazi wetu zamani, mimi ni kijana bado, lakini wazee wako hapa, hakuna kazi walikuwa wazazi wetu wakitaua. Wazazi wetu wamefanya kazi ya uhamali, wazazi wetu wamefanya kazi ya kulima, wazazi wetu ni wavuvi, wazazi wetu wamejenga, kazi zote wazazi wetu wamefanya. Na kuna wengine walikuwa hata ni maimamu, maustadha msikiti, lakini kwenye kazi walikuwa ukiwakuta. Kuna watu walikuwa ni walimu wa maskuli, lakini kwenye kazi nyingine kwa ukiwakuta. Lakini sisi leo twapenda sana kutaua, na mzazi ndio uko nyuma ya kijana kumsaidia kutaua. Kuna kijana mmoja alinifuata, ustadhi, mimi kazi nataka sana, lakini mamangu ameniambia ukienda kazi hiyo sina radhi na wewe. Sasa siwezi kwenda ustadhi kazi hiyo. Kaambia hana radhi na wewe. Hana, ameniambia kazi hiyo nisende kwa sababu nikienda tu ashanitolea radhi. Mimi basi rudi ulale, akulishe mpaka siku utakapokufa. Maana hana radhi na wewe, rudi ulale. Ndio akuone hapo kila siku ukilala, ukioga, ukiinuka, ndio akupende, ndio akuone uzuri. Kwa hivyo wazazi wetu si masala tena, especially mamama katika tatizo kama hili kwamba hii ni usende, ukenda sana radhi na wewe, hii ni usifanye. Kuna mwingine alisumbuka miaka 6 uzengia kazi, mimi nikamtafutia, nikamwambia lakini wewe kazi yenyewe iko Garissa, uko tayari? Ya serikali kabisa, lakini iko Garissa. Akaniambia nitakujibu baada ya siku 2. Kamgoja. Ah, bwana vipi? Maanake ile nafasi mmekuziwilia. Kuna watu karibu 100 waitaka, lakini ule mkubwa amekubali akuziwilie wewe. Tena namba 2, hata interview hakuna. Wewe ukaenda makaratasi mwezi wao mshahara uanza kabisa. Aliniambia mamangu ameniambia ukaenda huko ni mbali, hata mahamri hakuna, kaimati hakuna. Hilo jibu alonipa. Sasa mwanangu utateseka, wayua hoko, sijui zitumbua hazifanywi. Miaka 7 hana kazi. Na wakati kazi imekuya, ile ndilo jibu lililokuya. Ndio nikasema kuna mapenzi mengine ya kwa watoto si mapenzi. Ikiwa mtu ametoka Meru amekuya kwetu amefanya kazi, kwani hana mama? Hana baba? Na amekuya hapa amefanya, ametajirika, ameshika njia, amekwenda zake. Sasa wewe una makosa gani kwenda kwao kufanya kazi? Au ni masala kwamba maanake sababu ya pili kubwa yao, mwanangu Ramadhani utateseka. Kwa sababu Ramadhani wajua watu wako pamoja, wewe uko sasa uko peke yako, sio uko msikitini na Waislamu wengine. Uko peke yake vipi sasa? Lakini wajua pia chakula si kizuri huko, na apike chake, anunue gesi, apike atakacho. Sasa twatupa nafasi ovyo ovyo. Ule bwana aliniahidia nafasi akanambia tangu leo, akanambia Omari, tangu leo usiwahi niletea Mswahili kuniambia nataka kazi. Ameharibia na wengine. Katika usuli fiqhi kuna kitu inaitwa am na khas. Katika usuli fiqhi kuna kitu am na khas. Ile am hakuna siku itakuwa khas, na ile khas hakuna siku itakuwa am. Kwa mfano, sisi tumezoea kunena, kuna watu fulani tumezoea kuwaita wizi, sio? Tumezoea kuambia ni hawa watu ni wizi, mfano yani. Ni sawa, inaweza kwa kweli ni wizi, pia inaweza kwa kweli si, lakini katika usuli fiqh Hatuwezi kuwa hukumu tukae na wote ni wizi. Wako wafanyao kazi kisawasawa na wako wajepao. Haya, tuye kwetu sasa. Sisi tumezoea kuambiwa kwamba sisi ni wazivu. Tumezoea hizo lugha hata ukienda mahali, hata mimi nilipata hiyo challenge. Mimi nilipoenda mwanzo kwenye treni, niuliza, baba, utaweza kiasi cha kukanga hapa? Hakuna. Hapa uko Nyeri hakuna kiazi hapa. Yaani watu kutezea shere kwamba wewe hutoweza kufanya lile jambo. Hapa kuna mbio, hakuna pilipili ya kusaga hapa. Ya sawa. Lakini bahati mzuri sisi wazianza kukanga ndo tulimaliza, waliokula sima walikimbia. Ajabu ndo hiyo sasa. Kwa hivyo sisi imezoeleka lugha kwamba sisi ni wazivu, lakini si ukweli. Kuna watu katika sisi hawalali mchana na usiku, wakesha katika makarai wakitafutia riziki ya watoto wao, kuwasomesha, kuhangaika, kusumbuka, hawalali. Sasa wakati jambo likitiwa dosari ama likitiwa doa, halitanganyi kila mtu. Kipimo cha Uislamu haipendi kuchafua ina la mtu wala kuharibu sifa ya mtu. Kwa hivyo ni wachache ambao ni wazivu, si Waswahili wote ni wazivu, ama si Waislamu wote ni wa, maanake pia saa ingine imepita mipaka, watu wasema Waislamu ni wazivu. Si kweli kwamba Waislamu ni wazivu, ama si kweli kwamba Waswahili ni wa. Kuna Waswahili hufanya kazi zaidi ya Kikuyu. Ule Kikuyu atakanishauri kwa Waswahili, na kuna wengine hufanya kazi zaidi ya watu wengine wakataka ushauri kwa mtu mwingine, lakini kwa sababu ya mazoea, ile picha ya nde, picha ya nde ni kwamba sisi ni wazivu, picha ya nde, na wako kweli wazivu ndani, wazivu wako ndani, lakini si wote ni wazivu. Kwa hivyo tuhimizaneni, tusipende kutagua kazi ile kazi ambayo kwamba imesimama, na wala tusidharau kazi. Kazi yoyote tuna wajibu wa kuyaza sisi. Serikali inapotangaza kazi, yatangaza kazi na yataka kila mtu aingie, yataka dini zote zingie, yataka kabila zote zingie. Lakini sisi tunapopenda kutaua na kuzibagua kazi itakuwa ni matatizo. La mwisho kabisa ambalo latuumiza katika kufanya kazi ni uvivu. Uvivu umetutawala sana. Hata kufanya kazi muda kidogo, lakini starehe kubwa sana. Kwa mfano, hapa kwetu kuna kazi waweza ukafanya 1 hour usifikishe, ushapata shilingi 1000. Hapa kwetu kuna kazi waweza ukafanya paamu masaa mawili hayafiki, ushapata shilingi 2000. Hata ushinda tu wa serikali. Kuna mzee mimi namjua, nilimuuliza, hii nyumba umejenga vipi wewe? Akaniambia mimi nimefanya kazi ya uhamali, sikuwa mraibu, sikuwa mtu mchafu, nimefanya kazi kwa bidii, nimekusuru, nimekusanya, nimesomesha watoto wangu kwa tabu mpaka nimejenga. Nimemaliza, sasa nikija na nyumba napumzika tu. Sasa angalia, huyu ni hamali tu, mtu mdogo sana, amefanya kazi. Sasa leo kuna kazi za rahisi kama hizi mapikipiki, kuna kazi za kutia pesa za haraka sana. Lakini utapata mtu amefanya amemaliza, lakini ile 2000 saa 5 1000 si yake tena. Mshaelewa amekwenda wapi? Saa 5 haiko mfukoni kwake, ishakwenda mahali pake. Jioni ashatimiza mengine, kina soda, kina Big Jigs, kina PK, kina sijui nani. Sasa kazi afanyayo ni ya shilingi 2000. Starehe yake usiku henda mpaka 3000. Huyo atafanya kazi kweli siku ya pili? Ndio pale akiinushwa asubuhi, Ali Ali inuka. Ah bwana, yana mmechelewa, mwili umechoka. Umechoka vipi? Kwa starehe zake tu. Manake amesaga mpaka saa 9:30. Wewe utapeka Honda asubuhi? Wewe utapeka racing asubuhi? Ama aweza kuwa ni kazi ya watu ya muhimu, ameinuka hayaswali, matongo yako ndani ya uso, hajielewi, amekwenda tu basi tu amelazimishwa kazi aende akafanya. Kwa hivyo uvivu na starehe nyingi hutuletea matatizo katika kufanya Kufanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani tufanye kazi kwa sababu gani? Walladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, kisha akatuambia famshu fi manakibiha, tutembee katika kila kona ya hii ardhi, tutafute riziki yetu ya halali. Wakulu min rizqihi, tule katika riziki yake. Wa ilaihi nushur, na kwake ndio marejeo. Kwa hivyo tuwe na hima katika kufanya kazi na tujueni kwamba kazi ni ibada. Haifai kumdhulumu mtu ndani ya kazi, haifai kumtesa mtu ndani ya kazi. Na Mtume atuambia kazi mzuri mtu anapokufanyia mlipe kabla jasho lake haliyakauka. Kwa hivyo na wewe pia mwenye kufanya kazi, kazi yoyote, usitie riba ndani, usitie dhulma ndani, usimwemeze mtu ndani. Fanya kazi kwa njia mzuri, kwa njia halali, iwe ni kazi ya serikali, iwe ni kazi yako ya mkono, iwe ni kazi yote, almuradi ni kazi wafanya, hakikisha kazi haitahusiana na haramu yoyote ndani ya kazi. Kipimo cha usulul fiqh ni kile kile, haramu ikiingia ndani ya yambo, iwe katiti iwe nyingi, tayari ni haramu. Manake
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
kwa hivyo
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein,
labbaik
ya Hussein.
kwa hivyo iko hivyo hivyo, na halali ikiingia ndani, iwe katiti iwe nyingi, ni halali. Kwa hivyo usinene kwamba tembo ni haramu, lakini nikionda katiti nitafaa. Hakuna siku itafaa. Hata uzinifu, hikima ya Mwenyezi Mungu alivyofanya, alituambia wala takrabu. Mwenyezi Mungu ajua kuna date itafanywa, ajua kuna simu itapigwa, ndio akana wala takrabu, hata usifikirie kamwe kufika kule, ndio akataka leo uzinifu usifanyike. Kwa hiyo insha Allah
Endelea.
tosha, kichache ndio kitamu kushinda kiwa kingi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri na kila la shari Mwenyezi Mungu atatuepushia. Mwenyezi Mungu atatufungulia milango ya kheri. Mwenyezi Mungu atatupa riziki za halali. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawafungulia. Waliokuwa na kazi Mwenyezi Mungu azidi kuwapandisha, na Mwenyezi Mungu atawarahamu waliotangulia mbele ya haki, hasa mzee wetu ambaye ni muasisi wa hiki kituo. Mwenyezi Mungu atamrahamu, na kila aliyempenda aliyotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi pia tuwampenda, tuko nyuma.
Amina, amina,
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe kila la shari, atuepushe kila la shari, atuondolee balaa ndani ya mji, na atuongezee baraka kila kona, na atuondolee uvivu, atuondolee dharau katika kazi, na atubarikie katika kile ambacho kwamba tutakachokifanya.
amin. Atuepushe.
Na mwisho kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka hichi kikao, Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu zote.
Amina,
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tutakuomba utusamehe dhambi zetu zote.
amina,
Tukitoka hapa umetutakasa, tumekuwa kama pamba inshallah taala.
amin,
Na tuna imani kwa baraka ya Mtume, kwa baraka ya masahaba, kwa baraka ya Imam Hussein, kwa baraka kituo kama hiki, Mwenyezi Mungu atatusamehe inshallah taala.
amin, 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 amina.
Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.